Lakini we got also FOBY up in this one, anaongeleaje kuhusiana na Wasafi TV?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndo anatubariki, anatupa uwezo wa kufikiri, anatuongoza. Kwa hiyo ashukuriwe yeye kwanza. Jambo la pili ni kupitia hii Wasafi TV. Watu kama wanakumbuka, maybe I was the first one kutweet kuhusiana na adhabu waliopewa Wasafi TV, umenielewa? Na nilikuwa mtu wa kwanza ambaye nimepigania Wasafi TV iweze kupunguziwa adhabu na irudi hewani. Umeona? Inawezekana nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa nini nilitweet ni kwamba ilinigusa. Umeona, ni kitu ambacho kilinigusa na nilikuwa nawaza sana kwamba kama haitakuwa hewani miezi 6, then itakuwaje kwa sisi ambao ndo tunategemea, umenielewa? Lakini niliwawaza pia wafanyakazi wa Wasafi TV. So niliwaza vitu vingi sana na ndio maana nilitweet ile Twitter kwamba wapunguziwe adhabu. Kwa hiyo ilivyorudi kiukweli, mimi naweza nikajiita pia ni shujaa wa hilo jambo, umenielewa? Kwa sababu mawazo yangu yalivyokuwa ndio yamekuwa hivyo, kwa sababu haijatimia miezi 6, ni almost miezi 3 sijui miwili, umenielewa? Kwa hiyo ina maana kitu ambacho nilikiwaza ndo kimetokea. So namshukuru Mungu kwa kunipa mawazo ya kutweet, na watu wengine walitweet, watu wampigania sana. Lakini tuwashukuru sana TCRA, umeona, tushukuru Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo pia wamepigania, umeona. Kwa hiyo Wasafi imerudi. Kitu ambacho niliwahi kukimisi sana, cha kwanza lazima nijipe priority kwamba nilijimisi sana kujiona kwenye Wasafi TV. Nilimisi kuona Ode inapigwa kwenye Wasafi TV kwa sababu it's a big video, it's an international video. Kwa hiyo nilimisi sana kuona inachezwa, nilimisi kuona vipindi mbalimbali ambavyo vipo kwenye mpangilio mzuri, umenielewa? Kwa hiyo I say nilimisi vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu imerudi.
Kajipa mashavu kwanza, anakuambia alijimiss kujiona Wasafi TV.
Yeah.
The Switch.